Kwenye masuala haya ya kuhifadhi, baada ya mkulima kuvuna anahifadhi mazao yake, unaelewa eh? Sasa kwenye matumizi haya ya dawa hizi za kuhifadhia mazao, wapo wakulima ambao wanadhani kwamba ukihifadhi mazao kwa dawa basi chakula kinapungua ladha, unaelewa? Au wakati mwingine pia hata ukipeleka sokoni wale wanakuja kununua wanaulizia kwamba ipi imewekwa dawa, ipi haijawekwa dawa. Hili liko vipi huku kwenye masuala mazima ya uhifadhi?
Swala la kuhifadhi kwa kutumia madawa halipunguzi ladha ya chakula, na swala la mnunuzi kujua kwamba hii imewekewa dawa au hauna au hawajawekewa ni sasa ni uaminifu anayeuza, kwa sababu anaweza akaweka dawa na stili akasema sijaweka ili aweze kuuza.
Kuuza yani.
Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tunatoa elimu kwa wakulima wetu kwamba waweze kuhifadhi mazao yao kwa njia iliyo bora, na hata kama tunatumia dawa basi watumie kwa kipimo ambacho kimependekezwa na wataalamu. Zaidi ya hapo wanaleta madhara na kuharibu afya za watu.
Tukiangalia msimu wa kilimo uliopita, hatukuwa na hali nzuri sana ya hewa. Mvua zilikuwa za hapa na pale, ikaleta sintofahamu kwa jamii. Itakuwaje bana msimu ujao kwenye chakula? Vipi Mr. Inegeja, upande wa mazao, hali ikoje sasa hivi katika manispaa yetu?
Kwa bahati nzuri tuseme, pamoja na kwamba kulikuwa na hali mbaya ya hewa, mavuno kwa manispaa yetu sio mabaya sana. Ni mavuno ambayo yanatosheleza. Lakini hofu yetu sasa ni kwamba kulingana na hali ya hewa ambayo inakuja sasa, mvua kama tulivyoweza kuwa taarifa wakulima wetu kwa kupitia mamlaka zetu za hali ya hewa ambao walitupa taarifa hizo, kutakuwa na mvua chache kipindi hiki chini ya wastani. Kwa hiyo tunawaambia wakulima wetu kile chakula ambacho walivuna mwaka jana wajaribu kuhifadhi vizuri, watumie vizuri, waache matumizi ya pombe, kupikia pombe, kufanya sherehe na kuuza bila utaratibu, wahifadhi. Na hata wale ambao wana mifugo tunawaambia wauze mifugo yao sasa hivi ambao bado bei ni nzuri, na kuweza kununua chakula kinachopatikana na kuhifadhi kwa msimu unaokuja, kwa sababu hali ya hewa haitabiriki. Kunawezekana kuwa na anguko kubwa la ukulima au amani wa kilimo na tukapata uhaba wa chakula. Kwa hiyo ni bora chakula ambacho tulipata mwaka jana kihifadhiwe vizuri na kitumiwe vizuri, kwa sababu tutoe mfano tu, kama mtu ana watu wanne kwenye familia, katika matumizi ya chakula kila mtu mmoja huwa anatumia gunia 3 za nafaka kwa mwaka.
Kwenye familia.
Kwa hiyo 3 kila mtu huyu mmoja.
Gunia tatu mmoja.
Basi kama na watu wanne, basi zidisha mara 3, gunia zako 12 hifadhi. Na kila mtu mmoja huwa anatumia gunia moja la mikunde, iwe maharage au choroko au kunde zenyewe. Kwa hiyo basi zidisha mara 4, uwe na gunia zako 3, amini 4 za mikunde, basi uweze kuilinda familia yako. Kwa hiyo hicho ndio kiwango ambacho kiko recommended au kinachokubalika ili uweze usiwe na njaa. Vinginevyo hali kwa kweli sio nzuri, na tunazidi kuambia wakulima waweze kujiandaa katika hali hiyo ambayo kutakuwa na uhaba wa chakula, maana mvua sio nyingi sana mwaka huu na zimechelewa kuanza. Leo ni tarehe 26, lakini ni pakavu pakavu kabisa.
Ndio. Hivi kwa kawaida mvua itakuwa zianze tarehe ngapi?
Huwa zinaanza mapema mwezi wa 10, kwenye tarehe 2-3 hivi zinanyesha mvua za kutosha kabisa. Yaani kwa mfano kama sasa hivi watu wangekuwa wameshalima, wengine wangekuwa wameshapanda na majaruba ya mipunga ingekuwa na maji. Lakini sasa ukipita hata wewe tu ukitembea kwenye mbuga hivi ni pakavu kabisa.
Sana.
Mifugo haina malisho na maji inakuwa ni shida.
Tunaona haja ya kuongeza nguvu katika kilimo cha umwagiliaji pengine kuliko kutegemea mvua hizi za majira ambazo wakati mwingine zimekuwa zikisuasua kama hivi.
Yes, umwagiliaji kwa kweli ni ndo kilimo cha uhakika, kwa sababu nakuwa na maji ya kutosha. Maana kilimo bila maji hakiendi. Maji ni changizo muhimu sana katika kilimo, kwa sababu ili mmea uweze kufyonza virutubisho vyake kwenye udongo Lazima udongo uwe umelowana na vile virutubisho viyeyuke kuwa katika lile umbo la kubebwa na mmea, na mmea uweze kutunza maji yake. Kama udongo ukikauka, mmea utakuwa unatoa maji yake kupeleka kwenye udongo, na ndio maana unauona unasinyaa. Kitendo cha kuona unasinyaa ni kwamba maji sasa yaliyoko kwenye mmea yanatoka yanaenda kwenye udongo. Hiyo ni sayansi, lazima kubalance. Yaani huwezi kukaa na sehemu mbili, moja kavu nyingine na maji. Lazima ibalance kwamba yatoke huku kwenda kwenye ule ukavu. Sasa kitendo cha kutoka kwenda kubalance huko, mmea unanyauka na hence unashindwa kufanya kazi, unakufa. Na mmea ukifa ni hasara kwa mkulima, kwa sababu amehangaika kuuotesha, afu unakuja kufa kirahisi kwa ukame wa wiki 3 wiki 2. Inabidi tena akae another miezi 6 mingine. Kwa hiyo ndio njaa waga inatokea kwa njia hiyo.
Okay. Tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Elimu imefikia wakulima vya kutosha, kwa sababu umesema hapo kwamba mmepewa taarifa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba pia mvua huenda zikawa chache msimu huu. Namna gani ya kulima mazao ambayo yatastahimili hata mvua zikiwa chache?
Tushatoa elimu na tunaendelea kutoa elimu. Kipindi hiki sasa, kama nilivyosema, wahifadhi chakula, lakini pindi mvua zitakapokuja, wakulima wetu walime mazao ambayo yanastahili ukame. Na mazao kama yanayostahili ukame ni kama mtama, uwele, mihogo, viazi vitamu na mikunde. Hayo ndio mazao yanayostahimili ukame. Hatuna namna. Ingawa mazoea ya wakulima wetu wanapenda tu mahindi tu, yani utasema lakini
Lakini mahindi lazima walime.
Lakini wajibu wetu sisi ni kuwaeleza na kuwahimiza wakulima wafanye hivyo.